Limfikie mjumbe sehemu alipo, tunatumia mafuta, tunatumia nini, ni gharama kubwa. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba kupitia baraza hili tupate waheshimiwa madiwani, wataalamu kwa maana ya kuwa idara, vishikwambi, tuende na wakati unaokubalika kwa sasa. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ya mjumbe aliyepita. Lakini pili niseme kwamba hili jambo tumekuwa tukilijadili mara kwa mara kuhusiana kuboresha teknolojia ya mawasiliano hasa kwa waheshimiwa madiwani. Mimi nafahamu inawezekana teknolojia hii imeshaboreshwa kwenye ofisi ya mkurugenzi na watendaji wake, lakini nimekwenda mbali zaidi. Mwalimu wangu kule kwenye kata yangu ana kishikwambi. Yaani mimi nikitaka kufanya kazi naenda kwa mwalimu mheshimiwa anaitwa mheshimiwa diwani anayechaguliwa na rais na mbunge pamoja na diwani watatu, anaenda kuwazima kwa mwalimu wa shule ya msingi kishikwambi. Mimi nafikiri mheshimiwa mwenyekiti, tufike mwisho sisi haya makabrasha iwe ni mara ya mwisho kupokea kwenye baraza hili. Baraza lijalo hatutakuja na makabrasha hapa. Kwa hiyo halitafanyika baraza kwa sababu tutakuwa hatuna information ya baraza. Hayo naomba yawe ndio maazimio ya baraza hili na wenzangu waniunge mkono. Next time don't try hard copies. We need soft copy. Tunashukuru mwenyekiti.
Utaona hiyo fedha ya kununua vishikwambi inaweza ikafika nusu. Alafu kamati ya fedha kila wiki wana kikao. Gari liondoke hapa lipeleke kablasha Kitandililo, lipeleke kablasha Mahongole. Hizo gharama ni kubwa. Mimi naomba na waheshimiwa madiwani kwamba mwezi wa kwanza tutakapokuja kwenye baraza tuwe tumepata vishikwambi, tupunguze gharama ya halmashauri. Tukiwa na wasiwasi mkurugenzi majibu yake anayotujibu, tutakuwa tunatumia gharama kubwa ambazo ni fedha ambazo zinatoka kwa wananchi. Mimi naomba tuungane na waheshimiwa madiwani wenzangu, mniunge mkono kwamba mwezi wa kwanza tunahitaji vishikwambi tuje navyo hapa.
Asante Mheshimiwa Mbunge.
Tukilisema. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba tunashukuru kwa majibu mazuri ya mkurugenzi, na sisi tunasema kwamba kama mkutano wa robo ya pili vishikwambi vitakuwa bado havijapatikana, basi tuvute muda mpaka vipatikane vishikwambi.
Mkurugenzi, nafikiri wajumbe wamesikia kwamba na tulikubaliana na mkurugenzi makamu, kwa sababu ni mjumbe wa kamati ya fedha, waambie wajumbe tulichokubaliana na mkurugenzi.
Tumejitahidi sana kubanana sana na management kuona katika makusanyo yetu kwamba awamu hii tusifike kwa kweli mwezi wa kwanza bila kuwa na vishikwambi. Na niwape tu habari njema waheshimiwa wajumbe wa baraza hili kwamba tayari kwenye kamati ya fedha tulikwisha azimia na management, tunawashukuru walitupa majibu yanayoridhisha sana kwamba tayari wameshatenga kiasi cha fedha kwa ajili ya kuhakikisha mpango huu kwanza unaingia kwenye budget review ya mwezi wa 12 kwa haraka, lakini tufikapo mwezi wa kwanza basi tupate hivi vishikwambi. Kwa hiyo nataka niwahakikishieni tu kwamba kamati ya fedha pia imefanya kazi kubwa sana kwenye hilo jambo, na tayari walau tunatumaini na sidhani kama afisa utumishi utatuangusha kwa yale majibu uliojibu meza wakati wa kikao, sababu rai hii na wewe umeisikia. Tusingependa tena waheshimiwa wajumbe wenzetu tufike mwezi wa kwanza ionekane jambo hili halijatekelezeka, lakini niwaambieni tu ni nia ya mheshimiwa mwenyekiti kuona na sisi Makambako tunaondokana na huu mfumo wa analog na tunakwenda kidigitali. Kwa hiyo waheshimiwa wajumbe, mtuvumilie kwa muda mfupi, tunaamini mambo yanakwenda kuwa mazuri.
Na aliyoyaelezea Mheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti kama ulivyosema aelezee kadiri tulivyojaribu kwenye kikao chetu kamati ya fedha siku ya tarehe husika, yuko sawa, lakini yale mapitio ya bajeti tunaenda kufanya mwezi Disemba. Kwa hiyo tukishakamilisha taratibu zetu, matumizi ya fedha zile kupitia kifungu husika, Yanaenda kuanza kutumika mwezi Februari kwenda hadi Machi. Hivyo basi, kadiri tulivyojadili na kupanga kwa wakati ule, kama bajeti kupitia taratibu za TAMISEMI tutakuwa tumeruhusiwa kwa wakati huo kuzitumia, basi tutaweza kuvinunua vishikwambi, lakini kama kutatokea bado hatujaruhusiwa, yawezekana kwa kipindi hicho kulingana na taratibu, kwa sababu tunapofanya mapitio ya bajeti huwa kuna utaratibu fulani. Nadhani mweka hazina kama yupo anaweza akanisaidia, ndivyo itakavyokuwa hivyo. Lakini kama kwa mfumo wa TAMISEMI watakuwa wameshaturuhusu kwa maana ya robo inayofuata, basi tutavitumia. Ikitokea bahati mbaya kwa taratibu za fedha na mfumo wa TAMISEMI taratibu zetu zikawa bado, yawezekana na robo ya pili kwa bahati mbaya tutakuwa hatujavinunua, lakini lengo ni kwamba tutavinunua kwa kuanza kwa awamu. Taratibu zitakapokamilika, tutawaanza na waheshimiwa madiwani wote watakuja wakuu wa idara, yani tutaenda kununua kwa awamu kulingana na gharama ya vile vishikwambi. Ukiangalia waheshimiwa madiwani tu vinahitajika milioni 19. Kwa hiyo kama kutakuwa na utofauti au hatujaenda sawa, naomba niwe mwazi, tutatoa taarifa mapema kabla ya baraza la robo ya pili ili tuende sawa, baraza letu liweze kwenda sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niwasilishe majibu yangu.
Time frame imekuwa kazi zilizopitwa na wakati. Tunatakiwa tufike mahala tunafikiri hili likifika mahali fulani imeshindikana, imefanyika, haimeshindikana, tunalitoa nje. Sasa wewe kwa kauli yako ni maana kwamba ni mwisho wako wewe ni lini, ili tuwafikishie wajumbe tuone wajumbe wanasemaje.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kulingana na ule mfumo wa bajeti kama nilivyosema awali, tulitamani iwe robo inayokuja, lakini ninajua taratibu za fedha kupitia mfumo wa TAMISEMI. Naweza nikatoa majibu nasema robo inayokuja hatutotumia makabrasha. Kwa bahati mbaya ikashindikana, tutakuwa tumeharibu mfumo wote wa baraza itakalokuja kwa robo ijayo. Lakini kama kutakuwa na changamoto yoyote, basi naomba tutawasiliana, ila tunaenda kufanya mapitio ya bajeti Disemba kupitia idara ya mipango. Naomba nisiliweke wazi moja kwa moja, yawezekana kwa taratibu, najua malipo kuna wakati huwa yanaenda Machi mwishoni au tunaenda kuanza ile mwezi wa 4, nisije nikawa mwongo, naomba niwe muwazi, lakini uhakika 100% tunatamani kabla hatujafunga mwaka wa fedha huu kwa maana ya 2023 2024, waheshimiwa madiwani wote wawe na vishikwambi. Naomba nisilisemee nisije nikaweka kikwazo mkutano wa baraza la robo ya pili. Kama tutakuwa tumefanikiwa, basi watavipata hivyo vishikwambi. Ikitokea bahati mbaya, kwa sababu taratibu za fedha zinaeleweka, naomba niwe muwazi mbele ya baraza hili. Naomba niwasilishe, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante.
Kwa roughly budget ya kamati ya fedha, kabrasha lake linahitaji kama kuliandaa kabrasha lake ni kama milioni 1,300,000.
Sasa kabrasha ya kikao kimoja.
Eh,
Sasa kwa vikao hivi vyote tunavyokaa, mbona ni gharama kubwa? Kamati ya fedha inakaa kila mwezi, kabrasha inaandaliwa, mtu anasafiri, magari yanazungushwa, madereva wanapata posho na kadhalika. Jamani, vitu vingine tuangalie. Kwa hiyo hoja za wajumbe naunga mkono, mkurugenzi ufanye vyovyote itakavyowezekana, fedha ipatikane, vishikwambi vipatikane, watendaji pamoja na vikao vyetu viweze kuendeshwa kwa wakati.